Habari za asubuhi wa ndugu wapenzi watazamaji wote wanaoendelea kupata habari kupitia Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha tena kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za asubuhi ya leo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 toka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kufuatilia habari kupitia Kwetu Kivu Media, hakikisha una subscribe na comment, pia una share ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku, au unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo unaiona kwenye picha na ukatujuza. Endelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, na hapo unaweza kupatia maoni yako aidha mapendekezo yako. Langu jina ni George Idi, ni kutangazia kupitia Kwetu Kivu Media. Baki nasi hadi mwisho, ndugu mpenzi mtazamaji, sauti yetu, habari yako. Mapigano mapya na makali yamekuwa yakiripotiwa huko Kibati, eneo ambalo lina umuhimu wa kimkakati na kiuchumi huko Walikale. Maafikiano haya yanahusisha waasi wa AFC M23 dhidi ya wanamgambo wa kujitolea wa Kongo wanaojulikana kama Wazalendo wanaoungwa mkono na serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumekuwa na mapigano makali yaliyofanyika hivi karibuni Kibati. Katika mapigano ya hivi karibuni kulikuwa na ripoti kwamba wazalendo walifanikiwa kuudhibiti au kuukomboa mji wa Kibati kutoka mikononi mwa waasi angalau kwa muda mfupi. Hata hivyo, ripoti za hivi karibuni zaidi ya takriban siku 15 zilizopita zinasema kwamba wazalendo waliondoka Kibati na kuelekea Miiba na hivyo kuwawezesha waasi wa AFC M23 kurudisha udhibiti wao kamili katika eneo yote ya Kibati. Kibati kwa sasa inasemekana kuwa iko chini ya udhibiti wa AFC M23 tena, ingawa mapigano na majaribio ya kuwafurusha bado yanaendelea. Mapigano haya yamepelekea vifo na majeruhi kwa pande zote mbili na idadi kubwa ya wakazi kukimbia makazi yao kuelekea msituni au maeneo mengine salama. Hali ya usalama katika eneo la Walikale, Kivu Kaskazini kwa jumla inasalia kuwa tete na hatarishi sana. Mapigano yanayoendelea yanafanya maisha ya raia kuwa magumu na pia yanakwamisha shughuli za kiuchumi hasa zile zinazohusisha na madini. Walikale ni eneo tajiri kwa madini ya kimkakati kama vile coltan na kasiterite, na udhibiti wa maeneo haya huaminika kuwa moja ya sababu za msingi za mapigano yote yanayoendelea. Kundi hili la wanamgambo linaendelea kujitolea kupigana na waasi wa AFC M23 na kuwalinda raia licha ya kuwepo kwa changamoto za ushirikiano na FARDC, jeshi la serikali. Licha ya wazalendo kufanikiwa kwa muda mfupi, AFC M23 wameripotiwa kudhibiti tena Kibati, huku mapigano na mtafaruku ukiendelea katika eneo lote la Walikale.
Karibu kwa taarifa yetu ya siku ya leo. Kusambazwa kwa mabaki ya vita isiyoripuka katika maeneo ya zamani ya vita kunaleta tishio kubwa kwa wakaaji pale Djugu na Irumu. Hali hii inapunguza mwenendo wa shughuli za wakaaji kuenda shambani au kwenye vituo vya maji. Wakaaji wa vitongoji mbalimbali vya Kinshasa wanakumbwa na matatizo makubwa ya kupata maji ya kunywa. Regideso inataja makampuni ambayo inabomoa mabomba ya maji wakati wa kazi za ukarabati wa barabara mjini Kinshasa. Leo ndio mahakama ya kijeshi ya Kinshasa Gombe inaanza uchunguzi wa kesi ya wizi ndani ya kampuni ya Rawbank kwenye Place Victoire mjini Kinshasa. Mshtakiwa mkuu Honorine Porsche anashutumiwa wizi wa kutumia silaha, pia ugaidi na njama za uhalifu. Karibu tena, tufungue taarifa yetu na habari kutoka Ituri. Kusambazwa kwa vifaa vya vita visivyoripuka katika maeneo ya zamani ya mapigano kunaleta tishio kubwa kwa wakaaji, hasa katika maeneo ya Djugu na Irumu. Angalau vifaa vitano vimegunduliwa katika muda wa wiki moja, inaonya uratibu wa ulinzi wa raia ya mkoa.
Hali hii inapunguza mwenendo wa wakaaji kwenda kwenye mashamba yao na kwenye vituo vya maji. Tunabaki Ituri ambako shughuli za kijamii na za kiuchumi zilianza tena upya kama kawaida siku ya Jumatatu huko Bafwabango katika eneo la Mambasa iliyo kusini magharibi mwa Bunia, kilomita 165. Haya yanajiri baada ya siku 3 ya kusimamisha shughuli uliotangazwa na mashirika ya kiraia ya eneo hiyo. Muundo huu ulishutumu kuzuka upya kwa ukosefu wa usalama katika eneo hii yenye kujulikana hasa juu ya visa vya mauaji na utekaji nyara wa wakaazi unaofanywa na watu wenye silaha. Tunabaki katika habari za usalama. Kivu ya Kaskazini, kiongozi wa eneo la Kisharo aliuawa na watu wasiojulikana wenye kushika silaha usiku wa Jumapili hadi Jumatatu. Kisharo iko kwenye kilomita 30 kutoka Kiwanja kuelekea Nyamilima katika usultani wa Binza, tarafa ya Rutshuru. Habari kutoka eneo hilo zinaeleza kuwa hii ni kisa cha pili cha mauaji ya kiongozi wa msingi katika muda wa wiki moja. Hali hii ya ukosefu wa usalama inazidi kuwatia wasiwasi viongozi wa eneo hiyo ambao kwa sasa wanaishi katika hofu. Wengi kati yao wanalala nje ya nyumba zao, zaeleza duru zetu. Upande mwingine, eneo la Fizi katika jimbo la Kivu ya Kusini linakabiliwa na mapigano mengi kati ya makundi mbalimbali yenye silaha ambayo yameenea katika eneo hilo. Kesi za hivi punde zinaripoti mapigano kati ya pande mbili za wazalendo na kusababisha vifo vya watu 4 katika eneo la madini la Misisi. Msimamizi wa eneo la Fizi anatoa mwito kwa wahusika wote kuepuka vita na kuhakikisha ulinzi wa uadilifu wa eneo. Tumsikilize Sami Badibanga akihojiwa na Radio Okapi.
Usalama ndani ya tarafani Fizi inazorota kidogo. Tarehe 24 siku ya posho, kati ya kijiji ya Misisi, kijiji ya Lulimba mu groupement ya Basikasilo msekta ya Nganja, kulikuwa marumbano ndani ya vikundi ya wazalendo, kikundi ya CNPSC pamoja na kikundi ya wa ancien combattant FPL kupikanisha kikundi ya Ngoma Nzito ya FABB. Kuna watu ine walifariki kungambo ya FABB ya Ngoma Nzito, na kuna maposition wala mabariere zabo zilunguziwa na ingine ma vikundi. Hii hali ilituma wakaji wakimbie, wakaji wapoteze mavitu na watu wabakie nyumbani. Tunaomba wandugu zangu wote wa makabila zote zenye kuishi ndani ya tarafani Fizi baishi kwa amani, kwa upendo, kwa sababu bila amani hatuwezi tengeneza kitu, hatuwezi endelesha tarafani yetu la Fizi. Bila amani na upendo tutabaki nyuma.
Tujielekeze sasa upande wa Kasai ya Mashariki. Viongozi wa asili ya Bena Mwembya na Bena Chimina, eneo mbili katika tarafa ya Katanda ambavyo vimekuwa vikipigania udongo wa kilimo kwa miaka kadhaa, wanatoa mwito kwa wapiga kura wao kuinua amani na kuepuka vita. Viongozi hawa wawili walisema hayo wakati wa mkutano kuhusu uwajibikaji wa maazimio ya Umoja wa Kimataifa ya 1325 na 2250 iliyoandaliwa na kituo cha habari cha mafunzo cha mwanamke na maendeleo Sefife kwa kifupi. Ilikuwa wikendi iliyopita. Tusikilize ripoti yake Esther Ndalafina ikitafsiriwa na Jean Desire Kanyama.
Wakati wa mkutano ule ulioelekea azimio 1325 na 2350, wakuu wa kimila sawa uzuriaji waliombwa kurudisha amani katika maeneo yao mbalimbali. Bena Kapuya, Bena Shimba na Bena Mwembya wanafia udongo tangu miaka mingi. Wakuu wa kimila wanao ugomvi huo walisema mkataba wa kusimamisha mashambulizi ulisainiwa mwezi wa 4 uliopita. Mmoja wao Christophe Kashala Bena Shimba anakumbusha kwamba tarehe 10 na tarehe 11 Aprili walisaini mkataba wa amani na wa kutoshambuliana. Ulishindikizwa na wakuu mbalimbali wa kimila wa eneo la Kasai kubwa. Anasema tena ndivyo walipatana ya kwamba atakayetenda kinyume atafariki pamoja na jamaa yake yote. Upande wake kiongozi Kabemba ya Mpanu Bena Mwembya wa usultani wa Bena Mwembya anasifu wakazi wa Bena Mwembya kurudisha amani wakati wa ziara yake mjini Kinshasa.
Anatarajia wabaki na msimamo huo huo. Naye mkuu Christophe Kashala wa Bena Nshimba aliomba jumuiya yote ya Bena Nshomba itie mbele amani na mapatano na wandugu wao wa Bena Kapuya na wa Bena Mwembia kama vile ilivyoanzishwa. Jueni kwamba ugomvi wa udongo Pakatanda tayari utasababisha mauaji ya zaidi ya watu 100.
Tunaendelea na habari zingine. Kama vile tulivyojulisha hapo mwanzo, wakaaji wa kata mbalimbali za mji wa Kinshasa wanakumbwa na matatizo makubwa ya kupata maji ya kunywa. Shirika la Regideso linafasiria hali hii kutoka makampuni ambayo yanabomoa mabomba ya maji wakati wa kazi za ukarabati wa barabara za mji wa Kinshasa. Bwana Jean Bosco Mwaka, naibu mkurugenzi mkuu wa Regideso, anaeleza kuwa tangu miezi 3 Regideso imetoa mahitaji ya kipesa ili kukarabati mabomba hayo, lakini kampuni hizo bado hazijalipa. Tumsikilize Jean Bosco Mwaka.
Dans les 56 sites, nous avons émis des devis pour la réhabilitation.
Tulitoa nukuu za ukarabati wa tovuti zote 56.
On a commencé par Cité Pumbu. Cité Pumbu, ça fait aujourd'hui plus de 3 mois où un devis de 56 000 dollars n'a jamais été payé.
Tulianza na shamba la Pumbu. Imepita zaidi ya miezi 3 tangu shamba la Pumbu lilinukuliwa dola 1056 na watu huko hawajaunganishwa kwenye mtandao wa usambazaji wa maji wa Regideso.
Et les gens sont là, ils ne sont pas connectés au réseau de distribution d'eau de la Régie des eaux. Pourquoi? À cause des travaux. Si vous allez à Barumbu, à Ngiringiri, Barumbu, Lingwala, Kinshasa, même à Gombe, Ndjili, à Masina, on a beaucoup de travaux qui se font et beaucoup de nos abonnés n'ont pas de l'eau.
Kwa nini? Kwa sababu ya kazi. Ukienda Barumbu, Ngiringiri, Lingwala, Kinshasa hata Gombe, huko Ndjili, Masina, tuna kazi nyingi zinazoendelea na wateja wetu wengi hawana maji.
Raison pour laquelle nous interpellons toutes ces entreprises. En dehors de l'OVD, l'OVD qui prend parfois soin de venir à la Régie des eaux avant de commencer les travaux.
Ndiyo maana tunawasiliana na makampuni haya yote, mbali na OVD ambayo wakati mwingine huchukua tahadhari kuja Regideso kabla ya kuanza kazi, lakini makampuni mengi hayafanyi hivyo.
Mais les autres entreprises ne le font pas. On est parfois surpris de constater qu'il y a seulement des casses, les gens n'ont pas de l'eau, il y a des fuites. Donc, il faut que ça soit une conscience de tout le monde.
Regideso ni kampuni ya idadi ya watu.
La Régie des eaux, c'est la société de la population.
Tunasema kwamba idadi ya watu pia inatakiwa kuangalia mitambo ya Regideso.
Nous disons, la population est censée aussi à veiller aux installations de la Régie des eaux.
Jueni kama kuhusu ugawanyi wa maji ndani ya jamii, Jean Bosco Mwaka anasema kuwa operesheni hii inaendelea katika takriban manispa zote za mji wa Kinshasa. Kwa dola 50 za Marekani unakuwa mteja wa Regideso. Tunajielekeza sasa katika jimbo la Maniema. Mfululizo wa mikutano ya kisayansi umefunguliwa huko Kindu katika chuo kikuu cha Mapon. Imeandaliwa na kundi la wanasheria wa mazingira pamoja na makongamano ya mijadala. Hii inazingatia COP 30 kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Mzungumzaji wa kwanza Profesa Augustin Ngumbi Amuri anapendekeza kurejea kwa maadili ya jaji katika ulinzi wa mazingira. Tunarudi mjini Kinshasa. Majaji husika na swali za kibiashara wa DRC wamekuwa wakidai mishahara yao ya miezi kadhaa tangu kutangazwa kwa sheria hiyo mwaka wa 2023 ambayo inatoa malipo yao kutoka kwa hazina ya umma. Walifahamisha hayo Jumatatu wakati wa mkutano pamoja naye waziri wa nchi ahusikaye na sheria Guillaume Ngefa. Kulingana na makamu presidenti wa majaji hao, waziri aliahidi kutafuta suluhisho kwa madai yao. Jueni kama majaji wa swali za kibiashara ni wale wanaoendesha kazi pamoja na mahakimu wa sheria katika mahakama za kibiashara. Wao kimsingi hutatua mizozo ya kibiashara kati ya waendeshaji uchumi na wafanyabiashara kulingana na viwango vya kimataifa. Jueni tena kama leo ndiyo mahakama ya kijeshi ya Kinshasa Gombe inaanza uchunguzi wa kesi ya wizi uliokatishwa tarehe 16 Oktoba ndani ya kampuni ya Rawbank iliyoko kwenye Place Victoire mjini Kinshasa. Mshtakiwa mkuu katika kesi hii ya uchumi, Honorine Porsche, raia wa Ujerumani, anafunguliwa mashtaka na mwendesha mashtaka mkuu wa kijeshi kwa hutuma za makosa ya wizi wa kutumia silaha wa dola za Kimarekani 10,000, pia ugaidi na njama za uhalifu. Watu wengine wane mkiwemo walinzi wawili wa Rawbank na makamishna wawili wa polisi wanasambishwa pamoja naye kwa makosa hayo. Akidai kuwa mpagani tangu siku ya kwanza ya kesi hiyo, Honorine Porsche alikana kosa hilo na alipendelea kuona kesi yake ikiendelea haraka kuanzia Jumanne hii.
Kumbukeni kwamba kesi nyingine inayohusiana na ujeuri wa kinyama uliotendewa kwake Honorine Porsche wakati wa wizi huo unashikiliwa kando katika mahakama ya kijeshi ya Kinshasa Gombe dhidi ya maaskari wengine. Wapendwa wasikilizaji, karibu tena kufuata kipindi cha pili cha taarifa yetu katika usomi wake Bernard Nyangi.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Jimboni Ituri, wapiganaji wa zamani takriban 20 kutoka kundi la wanaojiami silaha Zaire wamenufaika tangu mwezi Mai mwaka huu na mradi wa kufuga ng'ombe 25 linalozaminiwa na tume la MONUSCO. Pia hawa washiriki pamoja na wanamemba wengine wa jamii zao 48 katika kazi ya ukarabati wa baadhi ya barabara za huduma za kilimo zinazounganisha vijiji vya Kokolombi, Ngona na Rwampara. Mradi hii inawasaidiaje watu hawa waliosalimisha silaha kujumuika tena katika jamii? Baguma Daniel, mpiganaji wa zamani, huzungumzia swala lile naye Martial Kizabia Mungu.
Bwana Daniel Baguma, jambo.
Jambo sana monsieur journaliste.
Sasa tuambie namna gani mnaishi hapa kwa groupement ya Tsere?
Niko beneficiaire ma projet fulani fulani ilifika hapa ku groupement Tsere. Nilikuwa mpiganaji wa zamani alors kukundi ya autodefense.
Au kikundi gani?
Wakati tulikuwa sensibiliser na tukarudia, tulikuwa sensibiliser na PDRCS, alors tukarudia na OIM katukamata charge. Tuna remercier OIM sana na Union Européenne itupatia maprojet ya imo tulitumika, litusaidia sana. Kitu tutaomba baendelee na ile maprojet hivi, ipime kulaver esprit ingine sikue kumakichwa, ipime kuendelea kuishi pamoja na bakaji bengine.
Tunasikia kama mlipata pia usaidizi ya ng'ombe. Sasa ng'ombe hii iliwasaidia nini?
Tulipata mangombe 17, kisha yake bakatongeza dei na kwa 19 na zikazala 3, tuko na ngombe 23. Tunaremercier chef de groupement Tsere tupatia patrouage kwa kutia ile mangombe, tuko najichunga na iko natusaidia sana, inatosha maziwa, tunaitembeza tembeza, inatuleta faida kidogo, iko natusaidia.
Sasa kwa sasa tangu mlitoka porini inafanya miezi ngapi tangu mtoka pio porini?
Tusafanya mwaka moya tangu tutoka pori,
Tangu mtoka pori inafanya mwaka moja.
kwa mwaka moya.
Sasa tuambie, mlitoka pori inafanya mwaka mmoja, kwa sasa kunakuwa tofauti gani gisi mwao mnaishi porini na kwa sasa mnaishi hapa kwa mwingine na wakaji wote?
Okay, tutaomba na wenyewe wako kupori vraiment gisi tulikwenda, tulikuwa menace, tulikuwa napigania mafamii yetu bo, tunaona kurudia kunyumba iko faida sana. Tuache ile masiraha na gouvernement ipime kusirani ya gouvernement ndio tachunga naye watu, sisi turudie, tuko na tunakuwa na faida sana, tunaishi vizuri, tunapata mangombe, vraiment tuko calme kwa maneno yote.
Mnaishi msumbuliwe na jeshi?
Jeshi atusumbue tena, tuko calme, atusumbuliwe na jeshi, tunaishi vizuri na wakaji, tuko mzuri sana.
Namna gani wakaji waliwapokea wakati mtoka porini?
Mara ya kwanza wakaji walikuwa na shita na si wakati tuliendelea, OIM ilileta travail imo inatuchanga na batu ya mungini, tunatumika pamoja, mafikiri inaenda kwa polepole, inaishi na tunafahamiana vizuri sana.
Kwa sasa unapaswa kuwa na mafikiri tena mbaya ya kurudia porini?
Hakuna mafikiri mbaya isipokuwa niko nalomba na bandugu yangu benye biko kupori baache ile mambo, bakuye tujiunge pamoja, tukale kuba mungini, tujenge, tuendeleshe nchi yetu, na ile maana ya masiraha na ingine tuachie government yao itatulinda. Mimi nawaza hata sasa tuko naishi vizuri sana, inatuprotege mzuri sana.
Sasa unakuwa na watoto wote wanasoma?
Niko na watoto 7, wote wako kwa masomo, batano wako masomo na bengine habaya enea aje ya kusoma.
Kitu ingine mbele ya kumaliza, ndugu, juu hii mawazo ama fikira ya kubakia kwa mwingine kusaidia kwa maendeleo ya mwingine isipate kutoka, unaomba nini na wakubwa?
Tutaomba na wakubwa watupatie matravai, makazi nye inaweza tusaidia matravai mo ba barabara ba vitu ingine batu jiokipe na si sana juu tusikue na mafikiri ingine ya kujusi kama tunaenda kupori kuko mangombe zetu walizitwala, manyumba ilichomewa, bo ilitupeleka mbali, lakini tulikuwa sensibiliser, tunarudia. Naomba batulinde na batusaidie sana kwa maneno kidogo kidogo, batupatie matravai pime ku tulavele morale.
Aksanti.
Okay, merci sana monsieur journaliste.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Kivu Kaskazini, wanawake na wasichana Wasiopungua 100 kutoka vijiji vya Kingarame na Kibumba katika eneo la Nyiragongo walipokea siku chache zilizopita vifaa mbalimbali ili kuwawezesha kuanzisha shughuli za kuzalisha pesa. Hii ni pamoja na hiyo mradi ya kusaidia uwezeshaji wa wanawake na wasichana katika eneo hili. Wanawake hawa wajaribu kuendelea na maisha yao baada ya zaidi ya miaka 2 kukaa katika kambi la wami eneo la mji wa Goma. Mradi huu unaotekelezwa na shirika Action Unie pour le Développement Intégral en RDC Odi Congo wazaminiwa na mpango wa maendeleo ulimwenguni PNUD. Mradi unaoridhisha wakazi wa Nyiragongo ikiwa kwamba hiyo yafufua matumaini mengi. Nawe Rosalie Zawadi.
Mama Burie Hortense alienda kuanza kazi yake ya uchuruzi baada tu ya kupokea vyote alivyoomba. Tayari amepata matumaini ya maisha mazuri ya watoto wake.
Vraiment merci sana, tunafurahi sana. Vyote vyenye nililombaka nimevipata, nimepata mayai, nimepata bunga, nimepata mchele, nimepata vyote na vya kuchuruzia ndani vyote, hakuna cha kinakosekana. Manake nenda churuza juu nijitegemee, juu nione kama watoto watakuwa na wako na komala.
Kwa upande wake Buholo Francine pia alichagua uchuruzi wa chakula ya kuku. Afurahia kupokea mwanzo kwa kuanza kazi yake.
Na mimi niko parmi ba bénéficiaires, nililomba chakula kuku njo tunga me habakutiamo chakula ya vya kuku akabambi hivi na kilo nayo nakosa hivi. Nashukuru kwanza kuona kwanza walitusaidia hapa, tunezi churuza, tunaona ngizi ya kujitegemea sie ba mama. Na mimi nasema asante kwanza kwenye walipanga hii projet kwa kukuya.
Kama wengine, Mama Neema Solange naye pia afurahia kuanza mara tena kazi.
Mie nililomba farine kwa hii mradi ya Odi Kongo. Hii farine itanisaidia kuchuruza, nikuwe napata faida, nikuwe naelemelea watoto, ndakuwa nachuruza ndazi. Itanisaidia kusonga mbele kumaisha na kusomesha watoto.
Kila mama alisaidiwa kulingana na yale aliyoyaomba, ndivyo aeleza hapa Kavira Linda, kiongozi wa mradi huu.
Kila mama alichagua kazi yenye anaona anaweza fanya. Kulikuwa walichagua ufugo wa mlimo, wa uchuruzi na wa kupiga mandazi, na hiyo kila mtu tulimpatia kwa vitu, hatukupana pesa, tulipana vitu na vitu ambavyo vyote vinaomba kuanzisha kazi. Maana atatoka hapa na iko naenda anza kazi. Wa kutengenezewa meza tulimtengenezea, wa kumjengea fasi ya kuchungia ufugo yake tulitengeneza, na hiyo tutakuwa karibu nao sana ili ya kuwasindikiza ndani ya hiyo kazi meusi na kufuatililia hiyo mradi juu kesho kesho yake tukutane kama imetoa matunda mazuri ndani ya mwingine na ipate kusaidia kwa kuendelea ya Kingarame Kibumba.
Pamoja na kufurahia mradi huu, wamama wa Kibumba na Kingarame wanaomba amani ya kudumu, kwani amani ikizorota watapoteza tena yote kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Goma, Rosalie Zawadi, Radio Okapi.
Na ni hapo tunafika mwisho.